Kutoka Kiambu wanaishi na hofu baada ya wao kusimulia kwamba kwa muda sasa wamekuwa wakifuatwa na magari ambayo wanakisia ni maafisa wa serikali. Wakizungumza wanasema wamekuwa wakipokea vitisho hata baada ya kuitwa kuandikisha ripoti kwa afisi za DCI kwa mara zaidi ya moja kutokana na swala la urithi wa shamba lao. Wanaeleza jinsi ambavyo walijipata shamba hilo la zaidi ya ekari 230 na ambalo sasa limekuwa tamanio la wengi, wakisema kulingana na ripoti ya afisi ya maafisa wa upelelezi walijulishwa kwamba wanapata shinikizo kutoka kwa maafisa wakuu serikalini. Sasa familia hii imebaki na hofu, wakiomba Wizara ya Ardhi nchini kuingilia kati na kutatua mgogoro huo hivi karibuni.
Lands of Kenya to confirm our ownership. Up to date, nothing has changed. Survey of Kenya, they took us through the document and they gave us the survey that had been or was threatened to be cancelled.
About to be evicted from our own land, a land that tunataka kunyang'anywa na serikali. Na tukisema serikali ni ya kwamba wale watu wanatumia nguvu ya serikali, wanatumia DCI kama afisi. Tumeambiwa hata DCI wanakujanga kuangalia beacons, ni kama wanafanya kazi kwa survey ama kwa lands. Hiyo ni jambo moja tunajua juu tumeenda DCI and they have verified the same. Tumeenda to the Ministry of Lands, the custodian of all documentation of land references in this country.